Magaidi wanne walivamia duka hilo huku wakiwapiga wateja risasi kiholela. Ni shambulio lililodumu siku 3 na kupelekea takriban watu 67 kufariki na wengine 170 wakijeruhiwa na kusalia na makovu ya kudumu mwilini. Ben Mulwa, aliyekuwa ameenda kupata chamcha na mwenzake kwenye mkahawa mmoja ulioko ndani ya Westgate, alipata jeraha la risasi mguuni, jeraha ambalo limebaki kama kumbukumbu la matukio ya siku hiyo. Miaka 9 baadaye, Mulwa anafanya kazi na serikali ya kaunti ya Kilifi na anasema tukio la siku hiyo lilibadili mtazamo wake wa maisha na kuyadhamani maisha kwa sababu chochote kinaweza kufanyika.
Hadi siku ya leo nashukuru Mungu, manake hakuna chochote cha maana ama kitu special ambacho naweza sema nilikuwa nimefanya ndio Mungu akanusuru maisha yangu na wengine wakapoteza maisha yao pale. Ni jambo liliniuma sana kuona watoto wadogo ambao walipigwa risasi pale na wakarushiwa hizo gruneti na hawakuwa na hatia yoyote. Na tangu siku hiyo, vile kwa kimombo tunasema I don't take anything for granted. I don't. And ninaamini ya kwamba kuna sababu ambayo Mungu aliyaokoa maisha yangu. Na ndipo huwa nachukulia kila siku kwa kushukuru na kuamini ya kwamba kama kuna jambo lolote ama kama kuna kazi yote ambayo Mungu amenuia niweze kufanya katika maisha, azidi kuniongoza.
Mulwa pia anasema kuwa ijawapo hakukuwa na umoja miongoni mwa idara za usalama siku hiyo ya shambulizi, hivi sasa mikakati kabambe imewekwa kuzuia tukio kama hilo kutokea tena na usalama umeimarishwa katika maeneo tofauti ya umma ikiwemo maduka kuu pamoja na maeneo ya burudani.
Ikawa pia kuna maafisa wametumwa kutoka vitengo tofauti. Sasa NIS wametuma watu wao, wamevaa nguo civilian, wako na mabunduki. Polisi wa kawaida kutoka Parklands na kwingine hapo wamerespond, wao na pia wako na command tofauti. KDF na wao wamewasili, wako na command tofauti. Pia GSU wako pale, wako na command tofauti. Hiyo confusion nadhani ilitugharimu pakubwa sana, ilitugharimu pakubwa sana. Kwa hivyo tukio lile lilikuwa mismanaged, response ilikuwa mismanaged. Lakini ukitizama kufikia leo hii, tumepiga hatua kubwa sana kama taifa katika kupambana na matukio haya ya ugaidi. Mara mengi ukitizama hata juzi juzi uliona kulikuwa na uwezekano wa tukio hapa Mombasa, na ikawa intelligence imepatikana in good time na response ikawa mzuri, wakaweza kuzimwa.
Mwaka wa 2020, miaka 7 tangia shambulizi hilo lililowacha dunia kwa mshtuko, mahakama iliwahukumu washukiwa wawili, Mohamed Ahmed Abdi na Hussein Hassan Mustafa, waliokuwa wameshtakiwa kwa kupanga na kusaidia kundi la kigaidi. Shambulio la Westgate lilifichua utayari wa Kenya na kulazimisha serikali kuimarisha usalama katika maeneo ya umma. Matukio ya tarehe 21 Septemba mwaka 2013 yatadumu daima katika akili za Wakenya na hususan familia zilizowapoteza wapendwa wao. Edwin John Mokora, LookUpTV.